Jana sio matokeo mazuri kwetu na tutazidi kuumia sana, hata kama kosa ambayo limefanyika la kumfukuza kocha, lile kosa ni kosa la jinai, kwa sababu huwezi kumfukuza Gamondi kufungwa mechi mbili, swala haliwezekani. Gamondi ni kocha mzuri, hakustahili kuachwa, ila kocha ambaye ametuletea, tuangalie na klabu ambayo aliyotokea yule kocha, tofauti na klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga tutazidi kuumia sana kwa yani formula ile ambayo walioipanga.
Lakini kocha si ana siku 4 sasa ambazo kwenye kikosi.
Sawa, kocha ana siku 4, japo kama ana siku 4, Yanga ina wachezaji wazuri na wenye ubora, wafunguke tu. Yaani kwenye klabu ya Yanga kuna tatizo gani, ili watuambie mashabiki, kwa sababu watu waelewi pale tatizo lipo, lakini wafunguke
Lakini mmepoteza mechi mbili tu na hii ni mechi ya tatu, unaona kama kuna shida.
pale. Shida ipo, eneo limejificha, lipo kwenye kapeti pale, shida ipo
Kwa hiyo nadhani shida ni nini Yanga?
pale. Shida kama kuna wachezaji ambao wanadai hela, wawape hela zao, mradi mpira tuoneshe mpira wetu ambao unatakiwa, kwa sababu Gamondi amefukuzwa mfungo mechi mbili. Leo tukiangalia Ulaya watu wanapigwa mpaka mechi tatu, ila wafukuzi kocha. Ujue Bongo tuna historia moja, si tushazoea kushinda tu kushinda tu, ukifungwa tatizo kocha tunamfukuza, lakini mpira wetu bado utabaki pale pale. Siasa zipunguzwe, siasa zimezidi sana kwenye michezo.
Na watu wanasema kwamba eti Yanga
Hilo swala siafiki. Yanga wachezaji sio wazee, wale ni vijana, lakini yale ni majumbia tu ya mtu.
Kwa nini sasa unatarajia katika mchezo unaofuata? Ndio kwanza huu mchezo wa kwanza na kuna mchezo mwingine.
Mchezo unaofuata, mimi naomba tu wachezaji wafanye vizuri na kocha apange listi yake mzuri, kwa sababu tukiangalia formula ya Gamondi na huyu kocha alikuja tofauti.
Lema mwingine wa nyuma.
Tukimwangalia Kibwana Shomari hata kwenye sabu alikuwa akai, jana akacheza dakika 3. Hivi mategemeo yetu ni nini? Pale kuna Mkude nje aliwepo, umeona? Kuna Baleke aliwepo nje. Baada ya dakika 45 tu pale sabu ya kwanza ni Dube nje, aingie Baleke.
Lakini Dube jana ilikuwa siku yake.
Pale haina haja kuangalia siku yake Dube. Watu tunaangalia nini kinafanyika ndani ya pitch. Pale sabu ya kwanza ni Dube, atoke aingie Baleke, aza Msonda.
Bwana, wewe unakubaliana na fomu ambayo mwalimu ameitumia katika mchezo wa jana kwa upande wa Yanga?
Kwa mfumo wa jana, mechi ya jana, kwanza ni vibaya kwa sababu wachezaji yeye hawafahamu. Kama ingibidi kama anawafahamu kidogo, angejua kwamba anamwalisha nani katika ile mechi, kwa sababu yule ni mgeni.
Mwanangu hapa akasema kwamba Kibwana Shomari jana kaanza wakati kwa Gamondi alikuwa apate nafasi ya kucheza. Amecheza, ameingia, amefanya substitution, ameingia.
Ndio maana nimesema kwamba kutokana na kocha hajui nani aanze na nani afuate. Lakini kwa mimi, kwa mfumo wangu wa akili, benchi la ufundi ambao mimi kwa mimi nawapa lawama, sababu yule kocha ni mgeni, hajui yani kikosi gani kizuri kwake. Maana pale waliomwangusha ni benchi la ufundi kwa 100%, sababu kama jana Dube jana ikiwa siku yake kimchezo, ndio ni siku yake ya kuzaliwa, lakini sio siku yake kimchezo, sawa.
Mama huyo mwingine wa Yanga, huyo mwingine wa Yanga pia anaogopa.
Na pia performance hii ya kuonekana kwamba siku ya mchezaji fulani inakuwa ni siku maalum kwa mchezaji fulani, hii falsafa nayo kwa mimi kwa maoni wa akili au shabiki, nayo sio mzuri. Kama tunataka kama pointi 3 tucheze mpira pointi 3, tuache falsafa kwamba leo ni siku ya mtu fulani.
Unadhani hiyo inaharibu mchezo?
Kwa mimi inaharibu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Sababu kwamba mtu anasema huyu hii ni siku yake, anafanya vibaya, bado wewe bado unakaa naye. Sawa? Counter yani on target 8 tumepata. Hata goli hata moja. Wale wamepata on target 3, 2 wametumia, moja hawakutumia. Sasa bora ni nani? Ni wale. Sasa huu ni uzee, wakati kule nje kule kuna Musonda, kuna Baleke na wengineo wamekaa tu benchi. Musonda anakuja mwishoni kidogo, ndio kidogo akafanyija akamsha. Unaona hapo?
Kwa namna hivi unavyoiona Yanga ana mechi na Namungo hapa Jumamosi, unadhani mechi itakuwa namna gani?
Kwa mimi nikiangalia mechi ya Namungo na Yanga, hii mechi nayo sio mzuri sana.
Kwa nini?
Sababu gani? Kwa mpira kama Yanga kama ataendelea kucheza hivi na mimi nahisi pata atafunga.
Atapoteza tena mchezo mwingine.
Atafungwa.
Ukipata nafasi wewe sasa ya kuwa ndio kocha mpya wa Yanga, unakaa pale kwenye kikosi, unafanya maamuzi gani?
Kwa maamuzi yangu mimi, cha kwanza ni kukaa kwanza na benchi la ufundi, kujua kwamba je, mwenzangu alikuwa ametoka, alikuwa anatumia falsafa ipi na benchi lake. Unaona, sio tu kwamba tu wanampangia tu kama wanavyompangia, ule sio utaratibu kwa mimi ninavyoona kwa mechi ya jana.
Bwana, bado tupo hapa Mwarobaini Kauzu, kijiwe hiki katika eneo la Likangala hapa Ruangwa, na hapa unaambiwa ukiondoka unasemwa. Kwa hiyo kijiwe hiki ukiondoka tu unasemwa, hata sisi tumeambiwa tukiondoka hapa tunasemwa. Bwana, tupo na shabiki mwingine atajitambulisha jina lake, alafu na yeye atuambie ni shabiki wa timu gani.
Ni shabiki wa Yanga, kwa jina anaitwa Sababu au Zungu Boy, mtoto kutoka na Mjengwa.
Zungu Boy, jana mpira umeutazama dakika zote 90.
Yes, nimeuangalia kabisa. Yeah.
Hebu tupe tathmini yako wewe, wapi uliona shida kwa upande wa Yanga?
Shida ya Yanga kwanza imeanza kutuangusha kwenye uongozi, imekurupuka kumfukuza Gamondi, na baada ya hapo, baada ya kumfukuza Gamondi, kocha tunaosikia walioleta kocha wenyewe wa magolikipa haelewi kitu, anazingua, umeelewa? Wewe sabu unashindwa kumtoa, unashindwa kutoa Aziz Ki, unakuja kuntia mchezaji, unakuja kunitoa mchezaji, unakuja kunitoa Max Nzengeli aje kuingia, unanitoa Max Nzengeli unakuja kuingiza wachezaji wasioeleweka. Mpaka jana sisi tumefungwa, sina tuuma, hatuna raha na timu yetu kiukweli. Sasa hivi sisi vijiweni tunakaa moyo tu. Kila mtu akija na matusi anatutukana, tunamaanika. Maana yake nini? Ile timu sasa hivi ilishakimbiana. Ilishakimbiana pale. Kinachofuata sasa hivi utasikia oh, Hersi Said amejiuzuru. Oh, uongozi umeachia ngazi.
Na wewe unataka uongozi wa ngazi?
Mimi sitaki uongozi uachie ngazi kwa sababu tunahangaika. Kikubwa pale wakae, wajue tatizo nini, wasovu, maisha mengine yaendelee. Lakini sasa hivi sisi tuko katika wakati mgumu, hatuna raha.
Lakini kocha huyu amekuja na siku 4 tu. Nadhani ndani ya siku 4 anaweza akawajua wachezaji na kupanga mfumo mzuri, lakini ukizingatia benchi la ufundi lilokuwepo wakati wa Gamondi bado lipo pale Yanga.
Yaani pale kama ipo inategemea, sawa, inategemea na pale tena kuna watu wengine wamewakuta, wanaweza wakakaa wakatiana ushauri, bwana hapa pako hivi na hivi na hivi, unaelewa? Sababu pale nje kuna watu muhimu tu kama kina Faridi Musa ni wachezaji wazuri, wanaweza kuingia uwanjani wakafanya performance nzuri na mpira kuonekana unacheza mpira wake. Na unapofika kocha maeneo kama yale, kuna watu wazoefu wa timu ambao wanajua timu yetu iko vipi, mchezaji bora wepi, huyu anaweza akaja kuifanya kitu. Kwa hiyo lazima atakuwa amepata ushauri tofauti na huo wa kufanya sababu. Sasa yeye kama aliamua tu kufanya hivyo au ilikuwaje, ndio hivyo. Ila Bongo hapa washabiki sisi hatuna uvumilivu. Ukikosea mara mbili mara tatu, wewe lazima umwage upepo, sababu sisi washabiki wa hapa tumeshapagawa, hatuelewi. Sisi ukija tunataka moto moto, uvumilivu hatuna. Huku sio Ulaya, ili ligi la Bongo limewashinda wengi.
Lakini mtani wako mnyama ameteseka miaka 4, amefungwa na Yanga mara 4 mfululizo na miaka 4 amekuwa hafanyi vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje.
Ndio hilo tunalijua.
Sasa na wenyewe walikuwa wanateseka kama nyinyi mnavyoteseka hivi sasa.
Ya hilo tunalijua, lakini sasa lakini hao sasa kupokezana sasa hivi sisi ndo hatutaki.
Wanasema kuimba kupokezana.
Sisi tunataka, hatutaki kupokezana wala kitu gani. Sisi tunataka hao waendelee kuteseka hivyo hivyo. Ndio maana sisi tuna machungu.
Ni kweli kwamba upande wa pili wanacheza mechi zenu?
Uchawi kama kawaida. Wale wanachofanya ni wanabana. Wanabana tu. Sisi tuhangaike. Tunaona wanacheka pembeni na wanogea.
Hasa kwa nini na nyinyi msiwabanie na wao?
Ndio tusubiri kwanza, nataka nikusomee mafundi ya kuwa mwanga na mimi nianze hiyo shughuli. Sababu haya mambo naona yashanifika shingoni sasa hivi.
Simba leo anacheza anatoka?
Atoki.
Ngapi anakufa?
Anakufa sio chini ya 3.
Kwa Bravo ile ile ya Angola ambayo imemtoa Coast.
Yule ile ile ndio anaotoka nayo ile ile.